Mwalimu Hadija Nusura Sanga, mwalimu mkuu shule ya msingi Kenyangi. Kwa kujengwa kwa shule hii mpya ya shule ya msingi Kenyangi imeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa, ukianza kwa mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Mazingira yaliyoko hapa ni mazingira rafiki kwa walimu pia kwa wanafunzi, tofauti na ile shule ya zamani ilivyokuwa. Mazingira yalikuwa magumu kidogo kwa ufundishaji na ujifunzaji, vyumba vya madarasa vilikuwa vichache, lakini pia kulikuwa hakuna ofisi zile za usiri, kusema labda kila mwalimu ana ofisi yake au hii ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna usiri kati ya ofisi na ofisi. Lakini pia kwenye upande wa taaluma, kwa mazingira haya ambayo yapo katika hii shule mpya ya shule ya msingi Kenyangi, kuna miundombinu ambayo inaweza ikawezesha kiwango cha taaluma kupanda. Kwa mfano, vyumba vya madarasa vimekuwa vingi. Kwa ile shule ya zamani tulikuwa tuna madarasa 7 tu, ambapo ilikuwa haiwezekani kugawa mikondo, ina maana watoto wengi walikuwa wanakaa kwenye chumba kimoja cha darasa. Lakini hapa kuna madarasa 12 ambayo kwa lile darasa ambalo kunakuwa na wanafunzi wengi tunaweza tukagawa mikondo. Kwa mfano haswa kwa darasa la kwanza, la pili, uandikishaji ukiwa mkubwa, ina maana kwamba watoto wakiwa wengi tunaweza tukawagawa kwa mikondo yao. Lakini pia kuna viwanja vya michezo, kwa sababu watoto wengi unakuta wanapenda sana mambo ya michezo. Ile shule iliyokuwa mwanzoni pale viwanja vilikuwepo, lakini havikuwa vizuri ambavyo vinaweza vikavutia hata wanafunzi. Magoli yalikuwa ni yale ya kutengeneza ya miti ya kawaida. Lakini kwa hii shule mpya mgodi wameweza kutuwekea magoli ambayo yanatakiwa yako katika kiwango kizuri kwa upande wa wasichana na wavulana, yani football na netball. Kwa darasa moja, kwa msongamano uliokuwepo, kwa mfano darasa la 7 walioko sasa hivi kuna watoto 88, lakini kikawaida mkondo mmoja wa serikali unabeba watoto 45. Kwa hiyo sasa inabidi tukae na wale watoto darasa moja au 88 wote kwenye mkondo mmoja kutokana na uhaba wa vyumba. Lakini kwa sasa tunaweza tukawagawa wale watoto tukaweka kama ambavyo serikali inahitaji, mkondo mmoja watoto 45 kwa 45. Kama mkondo mmoja utapungua, lakini mmoja utakuwa mkondo uliokamilika kiserikali. Hata tu kwa sasa hivi tangu kulikuwa kuna maandalizi ya kukabidhiwa hii shule, watoto walikuwa wengine baadhi ni watoro watoro, lakini baada ya kusikia kwamba tunakwenda kwenye majengo mapya, watoto wameongezeka kwa kweli darasani, kwa maana kila mtu alikuwa na shauku ya kuja kukaa katika mazingira haya. Kwa hiyo utoro kidogo ni kama umepungua, watoto wana hamu ya kuja kukaa katika mazingira haya mazuri. Shule ina wanafunzi 816. Walimu wako walimu 9 walioajiliwa na mwalimu mmoja anayejitolea, kwa hiyo jumla tuko 10. Madawati yaliyo kila darasa lilojengwa hapa limewekwa miundombinu. Madawati yapo, viti vipo, meza za walimu zipo, ambavyo kwa darasa inatosheleza kwa sababu kila darasa hapo wameweka madawati 20. Mgodi wamepanda baadhi ya miti, lakini pia kuna baadhi ya miti kama miti 500 ilikuwepo hapa walitununulia, na yote tumeishaipanda na imepandwa. Kwenye maeneo kule mkipita mtaona kuna miti imeshapandwa, sema kwa sababu bado ni midogo ndio maana hauioni, ila imeshapandwa.
Kwa majina yangu naitwa Matinde Matiko Chacha, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kegonga A. Watoto wanatamani wahamie na haya mazingira yatapelekea watoto kupenda shule, na tunajua kwamba na ufaulu wa elimu utaendelea kukua zaidi. Ule utoro utaisha na walimu watajitahidi kufundisha kadri wawezavyo. Na sisi jamii tutawabana, kwani changamoto ni nini? Nyumba nzuri, madarasa mazuri, itabidi mwalimu ajitahidi. Na sisi tunaomba serikali ituletee umeme. Naona majengo mazuri kama haya hayana umeme. Nafika mahala na sisi tunalaumiwa na wananchi kwamba nyinyi na maana hampo kwenye upande wa serikali. Umeme umetapakaa sehemu nyingi. Ukipita sehemu nyingi hata nyumba ambayo inaenda kuanguka ina umeme. Lakini majengo mazuri kama yapo, ukiangalia kwenda huko vitongojini hamna umeme. Na sisi tunaomba serikali tukumbuke katika hili. Sisi tunashukuru sana mgodi.
Mgodi sio adui zetu, ni majirani na ni wadau wetu kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Tunaendelea kusaidiana na hata upande wa vamizi tunasaidiana kushawishi vijana waachane na habari ya intruder. Mgodi umeandaa hata pale shamba la kilimo biashara, vijana wetu wako pale wanaendelea kupiga kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kidogo kidogo. Ushauri wetu mkubwa, mgodi uendelee kuangalia jamii ambayo imezunguka mgodi kwa ajili ya kuwekeza maendeleo ya elimu ili watoto wetu nao wao wasomi. Tusiishie kwenye nafasi ya intruder ni mbaya unatumaliza. Tunatamani na sisi watoto wetu siku moja tuwaone kwenye nafasi za waziri, nafasi za dokta mkubwa, sio tuishie hapa tu vibarua vidogo vidogo.
Lenu hili.
Kwa majina naitwa Yohana Mwita Mragiri. Kuhusu shule ya msingi Kenyange, naona ni shule ambayo ina wanafunzi wengi wanahitaji kusoma, pia watakuwa wafanyakazi pia hata ndani ya jamii ya kijiji cha Matongo pia na kata ya Matongo. Watatusaidia hata kufahamu baadhi ya vitu vingine, maana mtu ukisoma unatengenezea wengine wenyewe wapate na uelewa kujikamua.
Hii shule imejengwa na nani na unazungumziaje kwa wale walioijenga?
Shule hii imejengwa kupitia kampuni ya Barrick ikishirikiana na Twiga ambaye ni kampuni ya serikali. Pia shule hii kampuni imefanyia uthamini wa shule ya zamani kuja kuwa shule mpya. Lakini shule yetu tunaona kwamba ni shule nzuri kabisa, imeboreshwa kuliko shule ya zamani. Ile shule ya zamani ukiangalia na hii kuna utofauti mkubwa sana. Tunaendelea kumshukuru Rais wetu Samia aendelee kututia moyo wakazi wa kijiji cha Matongo na kata ya Matongo, tarafa ya Ingwe. Shule hii tunaona kwamba imekuwa ni nzuri sana, mandhari yake ni mazuri, ukiangalia utafikiri ni chuo, kumbe ni shule ya nini? Shule ya msingi. Tunaendelea kuwatia moyo, wataendelea kutia moyo wafanyakazi wa Barrick pia pamoja na kampuni ya Barrick na pia na kampuni ya Twiga, waendelee pamoja nasi, watie moyo kabisa, kushirikiana pia watuongezee baadhi ya vitu vingine. Nimeona hapa kuna upungufu ya matenki hata ya maji, walimu pia na wenyewe wapewe matenki ya maji manyumbani kwao, walimu wasisumbue kufuata tena maji sehemu zingine. Au pia watuongeze pia na umeme, maana shule ni nzuri lakini haina umeme. Ukiongeza hata vifaa kwa mfano kwa kompyuta, utapata bado hamna tena umeme, bado ni shida ni ile ile. Wale wanaovamia mgodi, mimi naomba tu waache. Wajishughulishe na kazi zozote. Hata watafute kazi, hata wajiajiri, vibarua vipo, kazi zipo, kuna vikundi vya wakulima viko pale Matongo, waende wakalime au waombe kazi kwenye makampuni. Makampuni wanatoa sasa hivi ajira vizuri, mishahara ni mizuri kabisa. Usisane utoke angalia kampuni ya hii ya Lini imekuwa inaajiri vijana wasiokuwa na elimu, lakini wanafanya nini? Inawajenga. Na pia naomba tu makampuni mengine washirikiana wananchi kwa kuwapatia ajira. Ukimpatia mtu wa makazi karibu na eneo hilo ajira, unamfanya aache ile tabia mbaya, lakini ukimwacha wa karibu ukamchukua ambao unamtengenezea mazingira magumu.